Mwanzoni Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza mwangaza uliumbwa, ikifuata na anga siku ya pili. Siku ya tatu ardhi kavu, bahari, mimea na miti viliumbwa. Siku ya nne jua, mwezi na nyota. Siku ya tano viumbe wa baharini na angani viliumbwa. Siku ya sita wanyama wa nchi kavu na mwishowe binadamu. Baada ya hapo Mungu aliangalia kazi yake ya uumbaji na kusema ilikuwa nzuri.
Responsibility over our creation comes all the way from the Garden of Eden, where God says to Adam and Eve that they should keep and they should feed. It means that they have to nurture the nature.
When God created Adam and Eve, he instructed them to take care of earth. And by that time, there was no world pollution. Therefore, God created the world that was pure.
Hata hivyo, licha ya maajabu ya uumbaji, Kimani Mungai, mmoja wa waumini katika kanisa la Word of Life, anasema uharibifu wa mazingira ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa yamekuwa ya kawaida kutokana na vitendo vya wanadamu.
I think there's a lot of carelessness in the way that we dump waste. For example, how we handle our waste. We are not careful where we throw it. Like I've seen even here, we are finding plastics in the swamp, which is really negative in the sea and the lakes. We are seeing also a lot of plastics around, which are really wrong, and it's wrong. And then the whole issue of cutting down trees and cutting down good environmental spaces to put up concrete spaces, which is like our cities, what our cities and our towns look like, are really, we are not being good stewards.
Anasisitiza zaidi tishio la uchafuzi wa hewa duniani na kitaifa, kupungua kwa idadi ya wanyamapori kutokana na ukame na hivi majuzi mafuriko makubwa kutokana na mvua nyingi ambayo yalisababisha zaidi ya watu 200 kupoteza maisha na zaidi ya watu 200,000 kuwa wakimbizi wa ndani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi nchini Kenya.
We all know what's happening with climate change, the challenges that the world and even Kenya and Africa and Kenya are going through. We just came from drought 3 years ago and then excessive rains in the last 10 or so months. So it's clear what climate change is doing to us.
Kwa kuzingatia hili, kanisa la Word of Life chini ya uongozi wa mchungaji Kasuku limeanzisha urejeshaji wa uhifadhi wa mazingira kupitia mipango ya ushirika kama vile kupanda miti.
So the responsibility of the church today is just to go back to the Garden of Eden as God has instructed us to keep it, because in our environment is where we find our food, it's where we build our houses, it is where we find shade when it is heavy raining or when it is so hot.
Lengo lao ni msitu wa Ondiri huko Kikuyu ambao ni mojawapo wa vyanzo vya mto Nairobi. Mpango huo unatekelezwa kwa ushirikiano na Kamisheni ya Mto Nairobi, Jumuiya ya Ondiri na Taasisi ya Utafiti wa Misitu ya Kenya, KEFRI.
The church must speak out when there is cases of environmental pollution, and at the same time, the church must be at the center stage of any conservation effort, because it is an instruction. Actually, it was not a request that man should take care of earth. It was an instruction.
Mchungaji Kasuku anasisitiza kuwa Wakristo wanapochukuliwa kama wageni duniani wana jukumu katika kurejesha, kutunza na kuhifadhi mazingira.
God created the environment before he creates man. We can't live without our environment. Killing our environment is killing ourselves.
In fact, the country has banned the use of single-use plastics. We need to honor that and stay at that. And as Christians, I think we need to lead by being an example and showing that we are really following and doing what is right in terms of conserving our environment.
David Wakogi, mmoja wa wanachama wa jumuiya ya Ondiri, anawapa changamoto Wakristo kufanya vikao vyao vya maombi binafsi na vikundi nje ya kanisa mara kwa mara. Kulingana naye, hili litasaidia sio tu kuunganishwa tena na mazingira bali pia kupata manufaa yake kwa wanadamu, ikiwa kama ukumbusho wazi wa matokeo ya utumiaji wa mazingira wa uwajibikaji.
Majority of the churches we have in Kenya are urban churches, and you find that even the congregants do not have spaces where they can go and interact with nature. We know that petitions, prayers, most of the time are done in solitude, in quiet places. And the most quiet places on earth are found in nature. That Ondiri has a circumference of 3.3 kilometers. It has some spots that can be used for prayers. It has spaces that can be used for worship, for fellowship, and whereby the church can feel the closeness to nature.
Wito wa dhati unatolewa kwa watu wa imani kuungana katika juhudi za kuhifadhi mazingira. Ili kuunga mkono zaidi jukumu la kanisa, kanisa la Word of Life limechukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupanda miti kila baada ya miezi 6.
I think it all starts from the leadership of the church. I mean, it starts from the pastor himself. And the first thing I think to do it is teaching. Because the base, the foundation of the church is teaching. And I believe that the first thing to do it is to teach the people a right attitude toward our environment.
Today I feel happy that the church has taken up this matter, and we have been able to grow around 500 indigenous species.
God created the environment before he created the man. So we are responsible of creating our environment, beautifying our environment, taking care of our environment, so that it can also have an impact in our personal life, and why not for the generation to come? Because I believe that even our children, they need to learn a lot about the responsibility they have toward our environment.
Moja ya mambo ya kipekee katika mbinu yao ni kutenga Jumapili moja kwa ajili ya Injili ya uhifadhi kwa kushirikiana na mashirika ya serikali na yasiyo ya serikali kuwakumbusha na kuwafundisha waumini kuhusu jukumu lao katika uhifadhi wa mazingira.
The second thing I can say, it is training. Because beyond teaching, there is training. What I mean by training is our eyes should be open on this area of our ecosystem. So training means that to come to a place where we comply with the proper concept related to the environment, and to build what I can call some expertise which will help the community where we are to handle the problems related to our environment. Because teaching is one thing, training is also something else.
David Kagina, K24TV.